Neno mrejeshe, kwa sababu hata tunapotoka hapa tunajua tunaelekea wapi, lakini kwa sababu wale ambao wanamtumainia Kristo, hata siku itakapofika tutakapolala tunanyakuliwa na Kristo. Sema haleluya! Maana hata kuna wengine mahali hapa wale ambao wanasema Bwana Bwana, lakini hawamtambui Bwana Kristo ni nani. Kunaenda bandu hano babaza Yesu wako yanza, Yesu wako yanza, nomureba ni Yesu shinakhala mumanyita. Ayubu 29 mstari mdogo na 24 kusonga mbele. Usu, sante.
Kitabu ni Ayubu 29 mstari wa 24 kuendelea mbele. Walipokata tamaa nikacheka nao. Ayubu 30 mstari wa 24. Je, mtu katika kuanguka kwake hanyoshi mkono na kulilia msaada katika msiba wake? Je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Nafsi yangu je, haikusononeka kwa ajili ya wahitaji? Hapo nilipotazamia mema, ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga, likaja giza. Matumbo yangu yatokota, wala hayaachi. Siku za tabu zimenijilia. 28. Naenda nikiomboleza pasipojua, nasimama katika mkutano na kulilia msaada.
Ai, sema haleluya. Msomaji amesoma vizuri sana. Haya maandiko ni mambo ambayo yalikuwa yakitoka kwa mtumishi wa Mungu Ayubu wakati alipokuwa katika dhiki. Ayubu alianza kujiuliza maswali, akijiuliza maswali peke yake ya kwamba, ameuliza swali la kwanza ya kwamba mtu anapoteleza na kuanguka, yeye hunyosha mkono, si yeye anahitaji msaada? Mundu nobere nuchendanga murerereshe nurererekhanga shindu shikhuranga kubetsa mukhono khutsia muhewa, yani unatafuta nini? Balance, usianguke. Sema haleluya. Kwa hivyo Ayubu akasema ya kwamba mtu anapoteleza akiinua mkono wake anahitaji msaada. Baada ya Bwana sema amen. Amen. Waliokombolewa na Bwana sema amen. Amen. Ndipo Ayubu tena akasema wakati alitarajia mema yakaja mabaya. Wakati alitarajia kuona mwanga akaona giza. Ndiposa nikasema katika maisha ya wanadamu kuna mambo mawili, kuna mema na mabaya, kuna raha na shida. Familia hii haikuwa imejiandaa ya kwamba Mama Mary anaweza kuwaondokea katika njia hiyo ambayo aliwaondokea. Maana hao walikuwa wakikaa tu salama, wakijua ya kwamba wakati wamevuka mwaka wa 2025 tena watasherehekea Disemba wakiwa pamoja kama familia. Sema haleluya. Lakini walipotarajia mema yakatokea mabaya. Mukali Nyasaye mirembe. Watakatifu wa Nyasaye mirembe. Kwa hivyo Ayubu anasema ya kwamba wakati alitarajia mema akayakutana na mabaya, wakati alitarajia mwanga akakutana na giza. Ayubu anasema ya kwamba aliweza kuulilia msaada wake katika mkutano, akauombolezea, akalia msaada. Kwa hivyo anajua ya kwamba sisi watu ambao tumefika hapa, jamii hii wanalilia mkutano huu msaada wao. Sema amen. Amen. Bwana haleluya. Bwana haleluya.
Haleluya.
Msaada, msaada. Lakini kuna watu wengine nao wanapoona Akiwa katika shida, anapohitaji msaada, inze ndabola liene sasa Muluya, enya mumbulire bulayi sana. Baluya banje bakhwibulwamo yaba, bandu aba khwaba bandu bimioyo chitsimbotokhana, khwaba bandu mioyo cha Kaini, khwaba mioyo cha chubwimani. Yani khali noli nabio, khali mwana wenywe anyakhane sholi muha ta. Sasa liene nakhabola kala bacheni babuli khuwulira khuloku. Bwana Yesu asifiwe. Bandu bene aba nuwenza khandi batsitsatsa mukanisa mwa Nyasaye. Lakini bachinga khali bwimani banyala khukhonya mundu khutsili shibi, paka babole bamwimana khandi sema haleluya. Wa, nono khali khula nende bandi, bitsi khandi benya khuchinga inyama. Nababola khuhelwa khu inyama ya bachinga tawe, bakharanga khulama shiliango sha Meri, khutsi khutsiriyo, bakhuhelwa khu inyama tawe, bakhwimi butswa, nibi witsitsa makhono kabili, khali uli tsisendi, khali ibone ing'ombe iwowo yubere ulera khwano basinzi bali, lakini yibi wimane, khandi yabandi barulitsi, wenya khulerera khubiramo. Sema haleluya! Wewe haujaleta msaada wote mahali hapa, lakini wewe ndiye utakayeanza kudai madai ya kwamba nataka nifanyiwe hivi, nataka gharama, sijakula vizuri, sijapewa hata kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati ambapo familia inalilia mkutano. Familia hii wamekuwa kama Ayubu, wanataka msaada kutoka kwa ibada. Tutaanza na familia.